Tarehe 22 mwezi ujao, tarehe 22 mwezi vinakuja vifaa hapa vya milioni 710. Nimeambiwa mmechangia kwenye ujenzi huu milioni 22 na mkachangia kwenye nyumba milioni 9. Jipigieni makofi, asanteni sana. Nimekuja kuwashukuru, asanteni sana kwa kuchangia kwenye maendeleo. Endeleeni kuchangia maendeleo yenu wenyewe. Amesema mbunge hela ya maji imeletwa, lakini na nyie mshiriki kuchimba mtaro, mshiriki kama ilikuwa iende vijiji vitano, kijiji kimoja au viwili, mkishiriki mtaro inawezekana ikapatikana hela na ikaongeza ikaenda kijiji cha tatu. Au nyewe mnaonaje hiyo? Wangapi wanasema kuanzia leo tunapiga mzigo kusapoti hela anazoleta Dr. Samia Suluhu Hassan?
Mheshimiwa Naibu Waziri, wilaya ya Mbinga ina vituo vya kutolea huduma ya afya 93. Nimesha kueleza kwenye taarifa yangu. Ina hospitali 4, lakini na vituo vya afya vinavyofanya kazi vitatu, lakini tuna vituo vya afya ambavyo viko kwenye matengenezo, yani vipo kwenye ujenzi. Tunavyo kwa halmashauri ya wilaya tunavyo vitano, kwa halmashauri ya mji tunavyo viwili, lakini tuna zahanati 81. Nani kama Dr. Samia? Hivi vituo 7 vya afya vinavyoendelea kutengenezwa zimeletwa fedha kutoka kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Makofi kwake.
Kazi hii unayoiona ni miongoni mwa kazi kubwa zinazofanywa katika halmashauri hii ya Mbinga DC. Tuna vituo vya afya vitatu ikiwa kwa Muungano, lakini pia Litumbanjosi na Matili ni vituo vya afya ambavyo tunategemea kuvifungua kwa mwaka huu. Kwa hiyo tunakupongeza sana, imani yetu kubwa. Leo umekuja, lakini utaendelea kuja tena katika halmashauri hii kututia moyo na kujionea kazi ambazo zinafanywa chini ya usimamizi mkuu wetu wa wilaya Aziza Mangosongo.